Hawakuamka kuomba. Na ndio maana mara nyingi utakuwa unaona hichi kitu kinakutokea. Unaweza ukawa upo nyumbani kwako unasema, hebu ngoja saa 7 niingie kusali, saa 7 niingie kusali. Inafika saa 7 unajikuta tu ghafla zinaibuka kazi ambazo hazikuwepo hata kwenye utaratibu. Unajikuta tu saa 7 imefika muda wa kusali, na Roho Mtakatifu anakukumbusha huku ndani kwamba we fulani ulisema saa 7 utasali, muda wako umefika, nenda kasali. Na wewe unasema ngoja kwanza nimalizie hizi nguo, si nimefua imebaki nguo mbili tu jamani, wacha nizimalizie. Unamalizia hizo nguo, unaanika. Hapo hapo ukiwa unaanika, unagundua hiyo sehemu haijafagiliwa siku nyingi. Roho Mtakatifu anakuambia si umeshaanika, nenda kasali. Unasema ngoja nimalizie kufagia hapa ili nikienda kusali nisiwe na kazi nyingine. Nikitoka tu kusali napitiliza kupika au napitiliza kwenda kazini. Unafagia, unafagia. Ukiwa unafagia unakumbuka kitu kingine tena unakifanya. Kwa hivyo hivyo mwili unaendelea kukupa uvivu na kukuzubaisha kwenye mambo ambayo hayakuwepo kwenye utaratibu, mpaka mwisho wa siku hausali. Au wakati mwingine unapanga kabisa kwa kusali usiku, unaweka na alarm, ule muda wa kusali unafika, alamu inalia, usingizi unaona mtamu sana, unaimute ile alarm. Ila siku moja pima kwenye jambo la kijinga, utaona. Mimi nimewahi kufanya testing moja. Nakumbuka miaka kadhaa iliyopita, kama kuna watu watakuwa wanakumbuka, paliwahi kuwa na pambano moja la ngumi kati ya Floyd Mayweather na Manny Pacquiao, Marekani na Mthailand. Ni pambano ambalo lilichukua hisia za watu wengi sana, la Manny Pacquiao na Floyd Mayweather, na lile pambano lilitangazwa sana, na kwa sababu lilikuwa linapiganiwa Marekani na saa za Marekani na Tanzania ni tofauti, kwa hiyo likawekewa muda, likawa linapiganwa saa 10 alfajiri ndio lilikuwa linapigwana hilo pambano. Sasa mimi kipindi hicho nilikuwa nimeshamjua Mungu na ni muombaji. Kile kipindi ndio niligundua kitu. Nakumbuka nikaa nimepanga kwenda kuangalia hilo pambano, nikalala. Watu wa Mungu, ilipofika saa 10 ule muda wa lile pambano, nikashtuka, sina usingizi hata robo unaonizuia kuamka, sina. Nikaamka, nikajiandaa, nikasali tu rasharasha, unaona eh? Afu nikawahi kuangalia hilo pambano la Manny Pacquiao na Floyd Mayweather. Wakongwe watakuwa wanalikumbuka hili pambano. Kama we ni mtoto wa 2000, shauri yako, au kama kipindi hicho haukuwa na video, shauri yako. Angalia watu wa Mungu ali hai. Nikakaa, nimekaa tu hapa nimetafakari kitu kwamba mbona palipokuwa na pambano la Floyd Mayweather na Manny Pacquiao, nilipoamka saa 10 usiku enzi hizo kwenda kuliangalia.